Naitwa Emmanuel Pivotus Langisi, ni diwani wa kata Ilagua, diwani kijana. Ndugu zangu, miongoni mwa vitu vilivyofanywa ndani ya tarafa ya Lupiro hatuwezi kusema ni fedha nyingi, lakini fedha zote za serikali zimekuja kwa nguvu ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ulanga. Mungu akupe nini? Mungu akupe nini? Mnataka Mungu awape nini? Kidonda? Mheshimiwa mbunge, 2025 kaa nyumbani. Mimi nirudi, nisiporudi nitatembea kwa miguu kwa ajili yako, kwa sababu umenifanyia jambo kubwa sana ndani ya kata yangu pamoja na tarafa Lupiro. Tarafa ya Lupiro kwa sasa ina vituo vya afya viwili, kitu ambacho sehemu zingine hakuna. Ndugu zangu, tarafa ya Lupiro kwa sasa kuna vituo vya afya mpaka sasa kata ya Ilagua tumepokea fedha shilingi milioni 590. Mungu anipe nini? Natembea kwa miguu kwa ajili ya Salim.
Nani kama Salimu Alaudini? Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mambo mengi sana kafanya tarafa hii ya Lupiro kwa kipindi kichache tu. Leo hii haijawahi kutokea hata mwaka mmoja kuona mbunge watu wanapata maafa kama haya yaliyotokea, na akawathamini akawaletea mabati, unga kama mnavyoona. Yaani tunampenda, tuendelee kumpenda na tumwombee Mungu ampe uzima, aendelee na kazi yake. Ulanga oye!
Kwa jina naitwa Hawa Mgaichuma, diwani wenu wa viti maalum tarafa hii ya Lupiro. Nipo hapo mbele kwa kutaka kumpongeza mbunge wetu wa jimbo la Ulanga kwa mambo anayotekeleza kupitia Chama cha Mapinduzi. Salimu Almasi ni mbunge wa mfano, anafanya mambo mengi ambayo yanaonekana. Leo ameangalia watu wamepata matatizo, wamekuja kuwapa pole na kutuweza kutuhamasisha sisi wananchi tupendane kipindi cha matatizo. Salimu oye!
Mimi kwa majina naitwa Edson William Soli, diwani wa kata ya Mwaya na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ulanga. Mheshimiwa mbunge, sisi tukushukuru kwa namna ya pekee sana. Hizo pesa unazopambana huko zikija ndani ya halmashauri hii, mimi na waheshimiwa wangu pale ndiye tunasimamia na tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM oye. Kwa hiyo utulivu mnaoona katika wilaya ya Ulanga umesababishwa na mimi Edson Soli pamoja na madiwani wangu pale. Kwa hiyo maendeleo yote yanayokuja sisi tunasimamia vizuri, na ndio maana mnakuta mambo yanaenda. Lakini ndani ya halmashauri kuna nafasi kuu nne ambazo hizo zikikaa vizuri maendeleo siku yote yanakuwepo tu. Kuna ofisi ya mkurugenzi, nikianza na mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, mkuu wa wilaya pamoja na mbunge. Kwa hiyo mafiga haya manne yametulia, na ndio maana mnakuta halmashauri yetu inaenda vizuri.
Sitakuwa na maneno mengi ya kuongea leo, mengi mmeshayaongea, nitayarudia baadhi ili kuwakumbusha wananchi wa kata ya Lupiro pamoja na tarafa ya Lupiro jinsi gani ambavyo tumepambana kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 21 22, lakini sasa hivi tunaelekea 22 23. Tumefanya mambo mengi sana kwenye kipindi cha mwaka 2020 na 20 na 21, 21 22. Katika ahadi ambazo niliahidi nyingi nimezitekeleza ndani ya mwaka wangu mmoja, na naamini Mwenyezi Mungu akinijalia ndani ya miaka yangu mitano nitakuwa nimezikamilisha ahadi zote ambazo nimeahidi katika jimbo la Ulanga. Lupiro oye! Katika ahadi kubwa ambazo niliahidi na watu wengi walikuwa wanasema kwamba nawapigia sound, ilikuwa ni issue ya matrekta, si ndio jamani? Matrekta yamekuja hayajaja. Changamoto katika kila kazi ilikuwepo, sawa sawa jamani. Nimenunua matrekta kwa pesa zangu binafsi na nikawaletea muweze kwenda shambani kulima. Changamoto iliyokuwa imejitokeza katika tarafa ya Lupiro, kwanza kuchelewa kwa mradi.
Hiyo ni changamoto moja, tulichelewa, lakini naamini mwakani nitakuja kufanya vizuri zaidi. Lakini changamoto ya pili ilijitokeza kwamba katibu wangu wa mbunge wa tarafa ya Lupiro alifanya hujuma kwa wananchi hawa. Sawa sawa. Na leo hayupo kazini, si ndio? Na katibu wa mbunge wa wilaya, na pona pona yako, na kushukuru sana Mungu na wewe. Nilileta matrekta haya kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa jimbo la Ulanga. Katibu yule alikuwa anawalipisha watu hela, ina maana alikuwa anafanya biashara kupitia matrekta yale. Alikuwa anafanya biashara badala ya kuwahudumia watu waliojaza fomu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hawakupata huduma ile kwa sababu ya wizi wake. Sawa sawa jamani, katibu wa mbunge na kuonya wewe wa wilaya, kama nawe ukishindwa kusimamia vizuri, mwakani nawe utakuwa benchi. CCM oye! Nataka huduma hii mwakani ianze mapema sana na wananchi hao wapate huduma ya kutosha kuhakikisha kwamba tunaongeza kilimo katika jimbo letu. Katika pamoja na kwamba tumechelewa, lakini tumeweza kulima heka zisizopungua 1000, si ndio katibu? Katika jimbo zima la jimbo la Ulanga 830 zimelimwa na waliopata pembejeo wamepata pembejeo. Ilijitokeza changamoto kwenye swala la pembejeo kwamba bei zilikuwa zinapanda kila wakati. Mwananchi mmoja amekuja amepewa bei labda ya shilingi 50,000, anakuja mwingine baada ya wiki anaambiwa labda ni 60,000. Ilikuwa ni changamoto ya maduka kwa sababu pembejeo zinapanda bei. Baadaye tukasitisha kugawa pembejeo tukiamini mwakani tutapanga utaratibu mzuri zaidi kuhakikisha kwamba huduma hii inaendelea.